Karibuni. Natengeneza smoothie, super smoothie. Nitatengeneza maembe, alafu nitatumia tangawizi au ginger, alafu na lemon, alafu nitatumia na cloves ambayo ni karafuu, alafu nitatumia asali, alafu nitatumia korosho, alafu pia nita add unga wa karanga. Hii inaitwa super smoothie. Ni chakula kabisa, yani mimi ndo nitabeba kazini, alafu ndo inakuwa chakula changu cha siku nzima. Kwa hiyo hii ni yani ni nzuri sana kwa ajili ya mwili wako. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kwamba karafuu, limao na tangawizi nitazisaga pembeni, alafu hivi vingine nitavichanganya vyenyewe, korosho, maembe na unga wa karanga nitavisaga kwenye blender nyingine, alafu hivyo nitavichuja, alafu nitachanganya vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ndio itakavyokuwa hivyo. Kwa hiyo nakatakata maembe yangu, naweka kwenye blender. Nikishamaliza kuyakatakata basi nita blend. Mchanganyiko wa kwanza ndio huu hapa. Kwa hiyo mchanganyiko una karafuu, limao na tangawizi na visaga vyenyewe pembeni. Alafu nikishamaliza nitachuja, nitavichanganya na ambavyo ni maembe pamoja na korosho. Korosho naweka tu chache, hutaki kuweka nyingi. Alafu nita add unga wa karanga kidogo tu. Wale ambao wana allergy na karanga au na nuts unaweza kutengeneza bila hivyo, lakini wale ambao hawako allergy, hii ni superfood. Ukiinywa hii you good for the whole day. Kwa hiyo ngojea naanza kusaga hii kwanza, alafu nitaonyesha jinsi ya kuchanganya. Okay, kwa hiyo ule mchanganyo wetu ndio huu hapa, na uchuja kwa sababu maembe na nanasi tuchuja, maana nimeamua hivi naviweka pembeni ili nisipate shida ya kuchuja. Nimezoea kutumia cheesecloth, hivi vitu vingine vinanisumbuaga. Kwa hiyo mara nyingi nanunuaga hizi cheesecloth, kila nikiona zimefubaa nanunua mpya, zinauzwaga tu bei ndogo. Kwa hiyo ukiniona kila wakati natumia hizi, haziuzwi bei kubwa sana. Package inakuja na vitambaa kama 6 hivi kwa dola kama 6 hivi. Kwa hiyo kila kitambaa kama dola 1. Kwa hiyo they're not expensive. Kwa hiyo hii naipenda kwa sababu unakamua hivi, unaona? Hivyo unakamua kila kitu. Kwa hiyo hizi chujio nyingine nazipenda, lakini naona mimi kwangu zinanipa shida. Ndio maana unanikuta mara nyingi natumia cheesecloth. Ina nani vizuri. Kwa hiyo hapa bado sijaweka asali. Nitaweka asali yangu hapa. Asali nilipima tu half cup. Kwa hiyo ukiweka asali, asali inakupa inaweka the sweet, inakuwa na utamu, afu na lile embe linaleta embe linaleta uchachu kidogo na utamu, afu limao linaleta uchachu, alafu vyote ni super super food kwa sababu vyote vina afya sana, vinasaidia mwili wako.
Sasa hii ni smoothie yangu, ina maembe, ina korosho, ina limao, ina tangawizi na pia ina karafuu. Hii ni superfood, afu pia nimeadd na unga wa karanga. Kwa hiyo hii ni superfood. Hiki kidude hiki hapa mimi kitanitosha mpaka jioni nitakaporudi kutoka kazini. Ni chakula changu. Unaweza kuongeza ice kwa wale wanaopenda smoothie ya baridi. Unaweza kuweka ice au unaweza tu kuitengeneza usiku ukaweka kwenye friji, asubuhi unachukua tu unaondoka unaenda zako kazini. Ni super food, utashiba, hutasikia njaa. Kwa hiyo nakushauri unaweza kufanya huu mchanganyiko niliofanya, ukatengeneza smoothie yako na ikawa inakusaidia kazini baada ya kubeba vyakula vingi. Kwa hiyo karibuni, hii ndio drink yetu ya leo.